Poteza pointi 2 bado kuna mtihani. Hakuna timu ambayo inaweza ikawa nyepesi hivi sasa. Timu zote ziko vizuri. Hiyo ni moja, lakini mbili bana, huu uwanja sasa hivi umeshakuwa ni mtihani. Huu uwanja ushakuwa ni mtihani.
Mtihani.
Huu uwanja sisi tunaamini kabisa, sisi kuna watu ni adui zetu kwenye mpira.
Kwa nini?
Yaani sasa hivi achana na mpira, namna jinsi ambavyo tunajua kwamba mpira ni utani. Sasa hivi mtu anakutafuta kweli, anakusachi kweli. Ndani ya uwanja sisi tumefika hapa kuanzia saa 12. Kuna mayai humu tumeyakuta humu ndani, umeshaelewa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vya ovyo ovyo tumevikuta humu ndani. Kwa
Tutajie sasa hivyo vitu vya hovyo ambavyo mmevikuta humu ndani.
kuna mayai humu, mayai we mayai ukute uwanjani, kuna kuku anataga humu.
Mayai ni kitu cha kawaida. Yaani katikati ya uwanja mmekuta mayai.
Yaani kuna mayai yamekutwa humu uwanjani. Maana yake ni kwamba hii ni zama. Simba tunawindwa kila sehemu. Na unapopoteza kama hivi, kuna baadhi ya watu wanafurahi. Kwa lazima kwanza kwenye jambo la ulinzi kuhusiana na huu uwanja wajiweke vizuri. Kuna vitu ambavyo ukiviona lazima uhakikishe kwamba vinachukua tahadhari. Kwa hiyo Simba sasa hivi tuwe na tahadhari.
Kwa kibegi cha Makombe wanataka kusema ya kwamba hii draw ya leo mlioipata kwa sababu ya yale mayai ya pale uwanjani.
Haya mayai tu hapa.
Ila goli si limepigwa pale tumeona.
Mpira tumepiga, wewe ni wewe Musa Kamara ni wa kudaka vile. Hayo mayai.
Mbona hata Matampi naye mpira ulimchomoka bwana, goli la kwanza.
Unajua unaangalia namna jinsi ambavyo kipa wetu leo alivyocheza, namna jinsi ambavyo alikuwa, yani mipira jinsi ilivyokuwa inaingia, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa anashangaa inakuwaje, yani kitu ambacho anajua kabisa huenda hii itaruka nje ndani, hii imekuwaje ndani. Sasa maana yake ni magoli ya ovyo ovyo. Hakuna mwana Simba ambaye anaweza akasema kwamba kuna goli ambalo linaweza, yani pale kwamba kuna goli ambalo ni tough game ambayo ni hati hati. Umeshaelewa? Goli zilikuwa zinaingia za ovyo ovyo sana. Mimi nasema mayai humu kwenye uwanja huu sasa hivi tayari umeshachezewa chezewa sana. Kwa hiyo
Kwa muelekee Chamazi.
kama ni tahadhari itumike tahadhari kubwa, ama viongozi wetu waangalie, tengeneze uwanja wetu. Unajua unapotengeneza uwanja unakuwa una ulinzi na vitu vingine ambavyo kama hivi vya ovyo ovyo haviwezi kutokea kwenye uwanja. Kwa hiyo sasa kama kwa mazingira kama haya lazima kwamba mimi mwenyewe nimestaajabu, kuna magoli yanaingia mpaka unasema hili nalo ni goli. Musa Kamara huyu. Kwanza tuseme tu kwamba tumepoteza mchezo. Fresh tunaishi, kibege cha Makombe kinarudi nyumbani fresh, lakini hali si hali.
Lakini pointi 3.
Bwana, ukishazoea kula ugali kila siku, siku ukikuta magimbi lazima ushangae.
Ila draw si mshazoea sana tangu enzi za Robertinho.
Bwana we, Simba hii ni mpya kabisa hii Simba. Wewe unamuona Deborah Fernandes Mavambo mkali kabisa pale dimbani ya kati. Umeshaelewa? Una Jean Charles hawa mtu wa moto kabisa. Musa Kamara mwenyewe si mtu wa kurushia mawe, lakini kwa leo tumestaajabu.
Sare ya leo huenda inaanza kuwatia hofu mashabiki wa Simba kuelekea mchezo dhidi ya Young Africa pale Benjamin Mkapa siku ya tarehe 19.
Katika kuelekea ile mechi, ile ni mechi ya dabi. Kwanza hii hapa huenda ikatutengenezea mazingira mazuri ya kuingia kule, ili kwa sababu wanaona kumbe huyu bwana tukimgonga hizi ndio za maana. Hizi zinaenda kurekebishwa na walimu wetu, lazima wakae chini waangalie kwamba kikosi chetu sisi tunakirekebishaje, lakini kama wakija kichwa kichwa, hii ni mechi dabi, ni kitu cha tofauti kabisa. Yaani ninavyokuambia sister, katika vitu ambavyo huwa vinabadilika sana ni dabi. Kwa hiyo hii hapa kama wakija na matokeo haya hapa ya wagosi wa kaya sijui, lakini tunajua kabisa ile tunaondoka na pointi 3 za msingi.
Una lipi la kuambia sasa mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wa tarehe 19 dabi yenu, wakati tunajua mwaka msimu ulioisha waliwafunga nje ndani. Sasa una lipi la kuambia mwaka huu mkiwa na kina Leonel Ateba, wakina Jean Charles Ahoua, wakina Joshua Mutale?
Sisi tunasema kwamba ubaya ubwela bado hujaanza kutumika.
Bado
Bado hujaanza kutumika. Tunaenda kutumia ubaya ubwela tarehe 19 ya mwezi wa 10 ndio tunaenda kutumia ubaya ubwela. Kwa maana yake ni kwamba kama timu itaingia uwanjani huko upande wa pili, hakika kuna kitu kinaenda kutokea. Na mimi nakwambia kuna revenge moja kubwa sana ambayo tunaenda kusimamisha huu mji tarehe 19.
mabao mangapi sasa tukadirie? Wewe kama shabiki wa Simba unahisi mtawafunga mtani magoli mangapi ikiwa jana wamempiga mtu 4
Msimu uliopita walitufunga ngapi? Ndio hizo tunaenda kupiga mara mbili yake.
7 au 5
Tunaenda kupiga mara mbili yake.
au 10 bila?
Yaani hiyo hata kama mtu aamini, atulie aangalie kwamba namna gani ambavyo tutafanya.
Siku ya leo watu bwana wamesema ya kwamba ile kauli ya kumfananisha Kamara na Djigui Diarra sasa imefika mwisho baada ya nani leo sasa leo kukosa screen.
Diarra huwa anafungwa magoli ya ovyo ovyo sana.
Ila msimu huu hajafungwa.
Nakwambia Diarra amefungwa magoli ya ovyo ovyo sana. Bado hajakutana na tough game.
Tutakutana naye sisi, tutamuonesha namna jinsi ya kumfunga, na nyinyi wenyewe ndio mtakiri kwamba kumbe Diarra ni mbovu, Musa Kamara yuko vizuri. Mtaamini hicho kitu. Sisi ndio tutakuja kufanya hicho kitu. Hajakutana na tough game, hata kwenye klabu bingwa pia amekutana na Roko klabu, yani amekutana na vilabu vya kawaida sana. Tunaenda kule kumuonesha kwamba namna gani ambavyo tutaenda kumfundisha namna jinsi ya kuonesha ubaya ubwela unavyoelekea. Sasa hivi tunasema hivi, huyo wa mbele yetu, hasira tunaondoka nayo hivi, furaha iliyopotea hii leo tunaenda kuitafuta tarehe 19. Kwa hiyo kaa kwa kutulia.
Ila watu wameshaanza kutabiri ya kwamba mechi 5 mfululizo mtapoteza, na tumeanza leo, tumeona siku ya leo umedraw hapa katika uwanja wenu wa nyumbani kabisa wa KMC.
Hii kauli kwanza inatupa kwenda mbele kutafakari hizi kauli hizi zimekuja kwa namna gani. Watu wakae chini watafakari, kama ni maombi yafanyike zaidi, kama ni namna yoyote ya kufanya ili kusudi Simba yetu iwe vizuri, watu wafanye vizuri, kwa sababu haiwezekani mtu akasema kwamba tunaanza kupoteza na kweli tunaanza kupoteza pointi. Umekwishaelewa? Kwa hiyo ni jambo la kuangalia, ndio maana nakwambia uwanja huu tayari ushakuwa tatizo.
Una lipi sasa la kuambia mashabiki wa Simba? Maana leo maneno yamekuwa mengi, wengine mkihusisha mpaka mambo ya ushirikina pale uwanjani.
Sisi tunasema kwamba kwanza sisi ndio mashabiki wenye tuzo zetu, sisi ndio mashabiki bora, tunajua namna gani ya kuweza kupambana na mashabiki wa aina yoyote ile. Tunaamini kabisa tunaamini kabisa kwanza mashabiki wanajua wajibu wao. Mashabiki wa Simba au